Anaendelea kutembelea mabanda, anaendelea kuangalia shughuli zinazofanyika, lakini aweze kujifunza pamoja na watu wa Itilima.
Na hii ni mbegu ya pamba ambayo imewekwa dawa tayari kwa ajili ya mkulima kupanda. Mbegu hii itaisaidia isiweze kuliwa na wadudu ikiwa iko ardhini.
Tumekuja na mbolea ambayo inaitwa mbolea hai. Mbolea hai hii tunaitengeneza kwa bidhaa ambazo ni za
kijijini kabisa.
Tuna majivu,
tuna unga wa mkaa, tuna hii sukari,
tuna chokaa
na kuna kinyesi kibichi cha ng'ombe. Kwa hiyo hivi vitu vyote tukivichanganya katika lita 200 za maji tunapata mbolea
kama ilivyo hii hapa tumeshaitengeneza, iko tayari kwa ajili ya kutumika.
Wa pamba katika kujenga uchumi wa mkoa wetu wa Simiyu na taifa letu kwa ujumla. Katika tamasha hili, washiriki na wadau wengi wametoa michango mikubwa ikiwepo halmashauri zetu, taasisi za fedha na makampuni ya ununuzi wa pamba katika mkoa wetu. Juhudi zenu tumeziona katika mabanda kadhaa niliyotembelea. Idadi kubwa ya wananchi mliofika katika tamasha hili ni kielelezo tosha usimamizi makini wa viongozi wote mliopewa dhamana hiyo. Asanteni sana. Malengo makuu ya tamasha hili kwa msimu mpya wa kilimo cha pamba 2024-2025 katika mkoa wa Simiyu ni kama ifuatavyo: Kuhamasisha kilimo cha pamba katika mkoa wetu wa Simiyu ili kufikia malengo ya mkoa ya kuzalisha tani 500,000 ifikapo 2025. Kutoa elimu ya matumizi bora ya mbegu za pamba. Tatu, kutoa elimu ya matumizi bora ya mbolea ya ruzuku ya serikali. Kutoa elimu juu ya utumiaji na viuatilifu katika zao la pamba. Pia kufanya kilimo chenye tija kwa mkulima na kupata mavuno ya uhakika na ya kutosha.